Good morning, good morning once again, and welcome to GBS Sports Extra. Here we discuss trending story in the world of sports. I'm your host, Kevin Nyariki. I'm joined by sports journalist Richard Otange. We're gonna discuss about trending story in the world of sports. But first, let's begin from news side. Gor Mahia captain Aaron Shakava is crossing a move to Zambia side, says Nkana, after making it clear he won't renew his contract at Gor Mahia. Mary Mwangi with that story.
Gor Mahia starring defender Harun Shakava is closing in on a move to the Zambian side Nkana FC after making it clear he will not extend his contract at Kenya Premier League champions Gor Mahia. While at Nkana, Shakava will partner once more with his former Gor Mahia captain Musa Muhammad, who joined the club in July 2018. The defender joined Kogalo in 2014 from Kakamega Homeboys and has gone on to win 5 Kenya Premier League titles. His departure means coach Hassan Oktay has been left with centre-backs Charles Momanyi, Joash Onyango, Joachim Oluoch and Maurice Ojwang, who was acquired from Western Stima to fill the void left by Shakava. Players who have already left the Kenya Premier League record holders include Tuyisenge, who left for Petro Atletico of Angola, midfielder Francis Kahata, who joined Tanzanian Giants Simba SC, and defender Pascal Ogweno, goalkeeper Shaban Odoji, midfielder Sasidi Okeyo, and striker Erisa Sekisambu were also released.
Thank you so much, Mary Mwangi, with that story. We move on to our next story. We are being told but Lionel Messi has been fined and banned from Argentina's first game for 2022 World Cup qualifiers after his red card at Copa America. Clement Ouma reports.
Lionel Messi has been banned for one match for a red card he got against Chile in the Copa America third place playoff. The Barcelona striker has also been fined $1,500 after leveling accusations of corruption at South American football chiefs. Messi alleged that the tournament had been fixed in favor of the eventual winners, Brazil, calling the South American Football Confederation corrupt and refusing to attend the ceremony to pick up his medal. For GBS Sports, I'm Clement Ouma.
Thank you, Omar. Remember that you can join the conversation by sending in your comments and questions to the SMS number, that's 21144, and you can tweet and then tag me at Moran Kevin, at GBS TV Kenya, at Omondi, at Timo Omondi. And remember that you can send in all your questions. We're gonna try and see if we can answer the questions. Yes, Richard, welcome to the broadcast. Let's begin from that story by Mary Mwangi about Gor Mahia captain being linked to Nkana FC.
Thank you very much.
What do you make about that?
I think it's not a very big blow to Gor Mahia because Shakava was aging.
Yes.
And okay, he will leave a void hapo kwa defense, but I do believe that the likes of the other players will replace him. Shakava is a very good player. Amechezea Gor kutoka kitambo sana, from alikuwa ametoka Kakamega Boys. Hiyo pia kwenda timu ya Zambia, I think Musa Mohamed ali influence sababu unapata player akikuwa huko nje anataka ku welcome another Kenyan player akuje wacheze mpira huko, sababu Shakava amekuwa on the move for a very long time.
No. No. Na huoni ya kwamba timu ya Gor Mahia itakuwa inawapoteza wachezaji wengi? Wamempoteza Francis Kahata, wamempoteza Jacques Tuyisenge, wamempoteza mchezaji, wampoteze tena na wazao mchezaji Allen. Unaona kwamba wamepoteza wachezaji wengi
Yes, kupoteza wachezaji nao wamepoteza wachezaji Wamepoteza wachezaji wengi wa timu ya kwanza, but tumeona Gor wamekuwa na tendency ya kuacha first team players kuenda because unapata washa identify the replacements wanaweza waweka wa replace hapo.
wa timu ya kwanza. Naam. Kumleta mchezaji Morris Ojwang kutoka timu ya Sony kuingia katika timu ya Gor Mahia, the likes of Joash Onyango, kuna Charles Momanyi. Charles Momanyi tumemwona wakicheza CECAFA Cup, lakini Gor Mahia haikuwa that compact ama solid yenye tumezoea timu ya Gor Mahia. Do you think that wataingia hii nafasi ambayo huenda ikaachwa na nahodha Aaron Shakava?
Yeah, I think for me, I think they will struggle a bit, but eventually watakuwa tu washindi venye Gor Mahia wamekuwa wakionyesha over the years. Hii void yenye Shakava ameacha, I think Joash Onyango anafaa kurudi hapo nyuma act kama a leader.
Sababu I think hapo kwa defense Gor ina lack a leader right now.
Naam.
Yeah.
Unaona kwamba timu ya Gor Mahia kwa mara ya kwanza tu wanaweza anza kuwa na ile ndoto ya kwamba watacheza katika kikundi cha Champions League ya Afrika, sababu wamewekwa na timu ya Burundi ambayo wengi wanasema kwamba bado haijafika kiwango ya Gor Mahia. Wakishinda hapo wanakutana timu ya US Alger. Wanaona kwamba timu ya Gor Mahia itakosa huduma ya wao wachezaji watatu wa kikosi cha kwanza. Francis Kahata kapiga mabao mengi sana, Jacques Tuyisenge, all time scorer of Gor Mahia, captain Aaron Shakava. Unaona kwamba they will struggle without these key players. Ndio unaweza leta wachezaji wengine kutoka timu zingine, lakini unaona kwamba wata struggle sababu ya tajriba ya wachezaji ambao wanaondoka.
Ndio, kusema kweli wata struggle sababu kwa hizi match hizi za kina za Champions, kama Champions League hizo, unapata experience inaokoleanga watu sana sana, na wamepoteza wachezaji wengi wa first team, so I think itakuwa a bit harsh for them, but just as I said, Joash Onyango akirudi hapo nyumba atapatia ma players mentality ya as in ile leadership anaweza wasaidia nayo, but naona Gor akistruggle.
Naam. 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 Kuna madai ambayo yalikuwa mwaka miezi kama 3 ama 4 zimepita. Kuna wakati timu ya Gor Mahia ilikuwa inaenda kucheza na timu ya kule Tunisia. Wakaenda kuna wachezaji ambao walipiga picha wakiwa katika uwanja wa ndege katika maeneo ya Doha, Qatar, wakiwa wametulia, wamekwama tu, hawakuwa wamefika, ile ndege yao ilikuwa imefika ya kuweza kuwachukua timu ya Tunisia. Yule mwenyekiti wa Gor Mahia Ambrose Rachier akasema ya kwamba they will discipline wachezaji ambao walipiga picha. Kati ya wachezaji ambao walikuwa hapo ni mchezaji George Blackberry Odhiambo, mchezaji Aaron Shakava alikuwa hapo captain, kulikuwa na Francis Kahata na kulikuwa na Tuyisenge. Wachezaji wote unaona kwamba wametolewa. Can you say that timu ya Gor Mahia ilikuwa imepanga ya kwamba itawaondoa wachezaji ambao walikuwa wao waliona kwamba walikuwa in discipline?
First of all, I don't think hiyo issue ilikuwa okay, ilikuwa issue mbaya sababu as a team, kama kuna shida ndani ya team, sio mzuri mkiwacha watu wa nje waone.
Naam.
At least mwende mkacheze game kwanza, alafu hizo issue mta address kwa dressing room, mta address kwa dressing room.
Naam.
So unaona, siwezi sema ati walitolewa sababu ya makosa kama hiyo.
Naam.
Naweza sema hawakupatiwa deal mzuri, sababu kusema ukweli, kama Shakava angepewa deal mzuri ama anaitwa Kahata angepewa deal mzuri, angebaki.
Naam. Kahata. Naam. Naam.
What's the need of going to Simba well unaweza pata deal mzuri na Gor Mahia na ni timu kubwa?
Nalipwa milioni 3 za Kenya. Gor Mahia ingeweza kumlipa, ingeweza, lakini hawakumweza kumlipa.
Ndio. Hawakumnini.
Do you think that Dennis Oliech, the menace, ata stand in, aingie nafasi ambayo imeachwa na Jacques Tuyisenge, tukimaliza masuala ya Gor Mahia?
I think it's time for him to step up, but pia nikiangalia age yake pia kidogo, I think ana need support from other players.
What about Nicholas Kipkirui?
Okay, he's a good player, but yeah, he's a very young striker.
Very young striker. Very aggressive.
I think wakipata na Dennis Oliech inaweza kuwa sawa. Dennis wacheze kama, okay, Dennis wacheze strikers wawili, yeah, 4-4-2, but Oliech ndo akwe up front kabisa, alafu kila kwa anafuata fuata ball.
4-4-2. Naam. So unamaanisha kwamba Oliech akuwe the finisher, the killer.
Yeah, the finisher, yes.
Naam. Tuweze kusonga mbele kidogo, tuweze kuangalia masuala mawili matatu. Tuweze kuangalia hapo jana tulisema kwamba timu ya Juventus, mlikuwa hapa na mwenzangu John, mkasema kwamba Juventus itashinda, lakini at the end of the day walitoka sare
Walitoka 1-1.
1-1. Na nataka tumwangazie, tuanze na mchezaji Matthijs de Ligt. Mechi yake ya kwanza kuanza na timu ya Juventus kachipiga own goal. Do you make about that?
Ndio. Unfortunately, he's a very good player, but unfortunately ilikuwa game ya kwanza yake mbaya sana.
Na
Hauwezi taka kuanza kufunga bao against ya nini. So tuseme sasa hivi watu wanampatia banter, wanasema ameshafunga bao. Though ni own goal, ni negative.
ashafunga lakini ni own goal, ni negative. Naam. Matthijs de Ligt amekuwa mchezaji mzuri, amekuwa very compact, amekuwa very solid. Wengi wamempigia kusema kwamba is the likes of Puyol, the likes of Ramos, lakini akajipiga own goal. Do you think that it affect yeye kuadapt katika timu ya Juventus?
I don't think it will affect, but first of all, hiyo ni friendly.
Naam.
And then secondly, I think, okay, he's a very good player first of all.
Naam.
Alafu unajua pia ukiangalia venye amekuwa akicheza akikuwa Ajax, okay, defenders were making mistakes. Ni tu ile alimake a very bad, a very terrible mistake game yake ya kwanza.
Ni game ya kwanza.
But Buffon alimuokolea.
Nataka tumuangazie Buffon ambao umesema kwamba alimuokolea. Buffon miaka 41. Kuna goalkeeper ambaye amefika miaka yake. Lakini tukio ambalo watu wengi wanaliangazia zaidi ni kutema ama kuweza kutema zile tuta, zile penalties tatu.
Tatu.
Kipa mwenye umri wa miaka 41. What do you think that atakuwa anaingia first team ya Juventus na huenda akakuwa goalkeeper bora msimu katika ligi ya Juventus, sababu mara ya mwisho kuondoka huko alikuwa one of the best goalkeepers in Italy?
Buffon amekuwa outstanding goalkeeper over the past years, alafu pia amekuwa akisaidia Juventus a number of times. Alienda PSG sababu ya game time first of all. Kwenda PSG pia huko akapata kidogo ule kipa mwingine anashikilia nambari moja. So vile amerudi Juventus, sikuwa in support of hiyo story yake ya kurudi Juventus sababu I felt that he was getting old, but ameniprove. Unajua ma goalkeepers kama hawa ndio wanakusaidianga saa ya penalties, alafu pia unaona experience yake inasaidia sana.
Naam. Nataka tumwangazie mchezaji Cristiano Ronaldo. Timu ya Juventus imeweza kusajili wachezaji wengi sana, wameleta the likes of Aaron Ramsey, wamemrudisha Buffon, wameleta Matthijs de Ligt. Nataka tumwangazie mchezaji Cristiano. Mechi mbili amefunga bao zote. Tunaona kwamba Cristiano msimu uliopita, licha ya kwamba hakuwa mfungaji bora katika ligi ya Serie A Italia, lakini alikuwa mchezaji bora katika ligi ya Italia. Nataka tumwangazie mchezaji huyu Cristiano Ronaldo, umri wa miaka 34. Mchezaji Chiellini, umri wa miaka 34. Buffon, umri wa miaka 41. Unaona kwamba wachezaji hawa wakiingiana, ule uzoefu na tajriba ambao wako nao, ni kama Cristiano Ronaldo amemwambia kwamba kuja tuone kwamba kama tutashinda Champions League.
Ndio kusema kweli, ukiangalia age ya wachezaji wengi wa Juventus akina Bonucci pia wako na hiyo umri ya 30 30, alafu Chiellini, alafu kurudi pia kwa Buffon pia.
Naam. Bonucci, Chiellini, naam, Buffon, naam.
So kuna hii blending wanajaribu kufanya pamoja na kina Ramsey, Rabiot, Higuain pia.
Hata Higuain. Naam.
Alafu lakini ukiangalia sasa kwa wachezaji wengi hao wengine wamekuja wadogo, akina Matuidi pia ni wadogo.
Naam.
Uangalie Rabiot, uangalie De Ligt, akina Cancelo huko nyuma, Sandro. So wakiblend tu in vizuri wanaweza shinda kikombe hiyo ya Champions League yenye amekuwa akitamani sana.
Naam. Nataka nisome ujumbe mmoja hapa. Kuna huyu ambaye anaitwa Collins Wekesa anasema kwamba timu ya Gor Mahia itamkosa nahodha wao iwapo ataweza kuondoka. Kuna huyu ambaye anajiita Wanda, hajasema anatoka maeneo gani, lakini anasema kwamba Lionel Messi naona kwamba ni wakati wake aweze kustaafu. Tutaangazia hayo baadaye baadaye. Kuna huyu ambaye anajiita Joyce anasema kwamba anafuatilia kipindi kutoka maeneo ya Naivasha. Anasema kwamba I think it's right time for Haron Shakava to go outside the country, sababu amefika umri wa miaka 30. Na uwe mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza tuma maoni yako hapa kwa nambari 21144 uweze kusema una maoni yapi. Kapteni wa timu ya Gor Mahia huenda akagura timu hiyo ya Gor Mahia. Lionel Messi amepigwa marufuku ya kwamba alipatiwa kadi nyekundu. Unaona timu ya Juventus jana imeshinda timu ya Inter Milan kwa matuta. Na mwenzangu, tuangazie hapo Juventus winning inakwambia nini? Ya kwamba Conte akawashikilia timu ya Juventus. Tumeona Conte akicheza mchezo mzuri wakicheza timu ya Manchester United. Manchester ikibuka na ushindi licha ya kwamba timu zote mbili zilikuwa na mchezo mzuri. Jana tumeona Inter Milan wakicheza mchezo mwingine mzuri.
Kweli.
Inakwambia nini Conte kuingia katika ligi ya Italia? Na ukumbuke ni makocha wawili ambao wamekuwa timu ya Chelsea, Conte na Sarri walikuwa nakutana, lakini Sarri akashinda matuta. Inakwambia nini Conte wakati amerejea katika ligi ya Italia?
First of all, Conte alikuwa na opportunities mingi ya kurudi kwenda other clubs, but alichagua kwenda Inter sababu alikuwa anataka ku rebuild, arudishe ile glory yenye Inter Milan ilikuwa nayo in the past days.
Naam.
So ukiangalia Inter Milan pia walikuwa na struggle last season, but ukiangalia venye Conte amekuja amechange the style of play. Conte huwa a fan of 4-3-3 na amechange hiyo style of play sana. So I think it's a good motivation, it's a good start for them kucheza against a big team. Na najua ligi ya Serie A ikianza, najua Conte at least anza pata top 4.
Naam. Anaweza pata top 4.
Anza pata top 4.
Lakini walimaliza namba 5, namba 4. Na anaweza wasaidia.
Yeah. Okay, last season, okay, walimaliza namba 4 lakini wali struggle pia last season sababu walikuwa wanacheza game zingine wana draw, zingine walikuwa wana lose, but hii si ile Inter Milan ile ya kitambo.
Naam. Naam.
Okay, na believe Conte atarudisha hii glory kwa Inter Milan.
Unaamini ya kwamba huenda akairudisha katika ligi ya katika timu ya Italia.
Ndio.
Lakini do you think that atasalia na wachezaji ambao wametaka kugura timu ya Juventus ya Inter Milan, mchezaji kama Mauro Icardi?
Okay, for him it's better. Okay, Conte naye, the sporting director of Inter Milan aliongea na kina Nainggolan na kina Icardi akamwambia the club haina anything ya kufanya nao sahi, watafute timu zingine. So for me I think the best thing Conte anaweza fanya ni kuacha hawa watu waende, akuje na watu wengine.
Naam.
Yeah.
Tuweze kuangazia mchezo mwingine, timu ya Manchester City kapiga mabao 6 dhidi ya timu ya Kiche. Mabao 6 inakwambia nini? Manchester City juzi wamepoteza mikononi mwa Wolverhampton. Jana wanapiga mabao 6, inakuonyesha nini?
City wamekuwa tu a great team as always kwa hii pre-season pia, though ni ile tu walishindwa mapenalty na Wolves, but ukiangalia hata hizo bao venye walifungwa ilikuwa na passes, wakicheza from behind, passes zao ziko sawa. Walifungwa na Sane, of which yeye amekuwa linked to Bayern Munich, but I think he's a good player na deserve a chance kucheza Man City.
Raheem Sterling mechi 3 mabao 3. Amekuwa akifunga mechi zote ambazo ameicheza. Msimu uliopita watu wengi walikuwa wanampigia upato kuweza kutajwa mchezaji bora katika ligi ya Uingereza, lakini wakampatia yule beki wa timu ya Liverpool Van Dijk. Inakuonyesha nini mchezaji kama huyu wakati anaendelea kufunga? Msimu jana amesaidia Manchester City wakatoa vikombe 3, hiyo ni ligi, FA na ile Carabao. Inakuonyesha nini kwa mchezaji kama huyu Raheem Sterling?
Raheem Sterling is a very good player. Alafu unajua pia Pep amemtransform sana, sababu at first akianza hakukuwa na, alikuwa na struggle kidogo the first season aliingia Man City alikuwa na struggle, but venye Pep alikuja alimotivate na ikamfanya akachange sana, sababu ukiangalia the past two seasons goals zake na assists zime increase sana, so I think he's a very good player.
Manchester City hakuna mchezaji ambaye ni wa jina kubwa ambaye ameweza kuondoka katika timu hiyo ya Manchester City. Ukiangalia timu kama Manchester United, the likes of Ander Herrera wameweza kuondoka. Arsenal unaona kwamba Aaron Ramsey ameondoka. Ukienda timu ya Chelsea, Iwene ameondoka, amerejea Juventus. Hazard ameingia timu ya Italia. Lakini Manchester City bado hakuna mtu ambaye ameweza kuondoka ambaye tunasema kwamba ni first teamer. Na ukiangalia wameleta mchezaji Rodri ambaye wengi wanasema kwamba ni the young Iniesta hapo katikati. Wamuona wapi huyu Manchester City tukimaliziana na timu ya Manchester City?
Manchester City I think wameona wanafaa ku retain squad yao, wale wachezaji walikuwa last season, sababu wakiretain, vile wameretain hiyo squad yao wanapata better chance ya kushinda Champions League na pia kushinda more trophies kwa hiyo squad yao, sababu ukiangalia Rodri ndo the big signing wamefanya so far.
Naam.
Alafu pia wamekuwa linked to Maguire, but wame step down sababu wanaona hiyo bid iko high sana.
Naam.
So na sasa naona wanataka kuchukua Nathan Ake wa Bournemouth.
Naam. Naam.
So ukiangalia pia midfield yao sio mbaya, though Sane amekuwa linked to Bayern Munich.
Naam.
So the only player naona akiweza enda ni Sane, sababu Klopp amemwambia the decision iko kwa mkono yake.
Kama Frai anaweza gura timu ya Manchester City.
Anaweza.
Lakini wanaona kwamba wachezaji timu ya Manchester City kuna wachezaji wazuri. Ukiangalia hata kama ataenda, kuna mchezaji kama Bernardo Silva, kuna Raheem Sterling ambaye anaweza cheza hapo.
Hata Mahrez ako hapo.
Kuna wachezaji wengi ukiangalia kule mbele, kuna wachezaji Aguero na kuna mchezaji na Gabriel Jesus. Unaona kwamba Manchester City bado ataendelea kutisha timu mingi za Uingereza.
Ndio. You know, the one thing that amazes me with Manchester City ni ile fact ya wako na three teams kwa as in kuna unacheza Manchester City A, B na C na bado wakupigana 3 ama 4 nil.
Naam. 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 Naam.
Na Klopp amechukua time yake kudevelop hiyo squad.
Naam.
So anajua hata Sane akitoka atakuwa na replacement.
Naam.
For example, ile game ya Man United na Man City, mimi hupenda kutumia example sana sababu Sane alitoka kwa bench. Na yeye ndo alikuja akafanya hiyo scoreline ikachange na game ikachange.
Bench na akakuja akafunga. Change. Naam.
So ukiangalia venye Klopp anafanya, Klopp anataka kudevelop squad ya hata huyu akitoka aende bado niko na anamreplace. That's why ana wasiwasi venye alisema, aliambia Sane decision iko kwa mkono yake.
Tuliona tukimalizia masuala ya timu ya Manchester City, tuliona ya kwamba waliweza kustruggle first leg ya msimu wa Premier League. Second leg walishinda mechi zao zote. Mpaka timu ya Liverpool walishinda, ndio maana timu ya Manchester City ikashinda ile ubingwa wa ligi ya Uingereza. Wamuonaje huyu Manchester City? Bado squad yake atatisha ama Liverpool ata?
Squad yake itatisha sababu Liverpool naye squad, unajua Liverpool amekuwa akitumia hiyo squad for the past three seasons.
No.
Hiyo ya Firmino, Mahrez na not sorry, Firmino wamekuwa wakitumia hiyo.
Firmino, Suarez na Mane.
Wanafaa pia kufanya new signings for them to compete na Man City, sababu unajua every season mkina the same strikers ama mkina the same players, wachezaji wataanza kujua game hiyo venye inaenda.
Huoni ya kwamba Manchester United inaweza leta tisho katika timu ya Manchester City
Manchester United inaweza judge after game ya leo, ndio nitajua kama wataleta tisho waja na Tottenham Hotspur.
wakati wanacheza na timu ya Tottenham? Si mechi ya kwanza dhidi ya timu ya Chelsea.
Hapana, leo tuangalia vile game itakuwa, sababu unajua Tottenham pia ni timu kubwa na pia players wao wote wamekuwa wakicheza vizuri sana.
Naam. Naam.
Lakini sasa nataka kuangalia Manchester United ni assess Kama wanaweza cheza hiyo game ya Spurs leo. Unajua Manchester United hawana consistency. Unapata game mbili wanacheza wameshinda, game mbili wana lose, mbili wana draw, moja wanashinda. So tunafaa kuwa consistent.
Una timu ya Arsenal na Chelsea na Tottenham zote ambazo zinatoka London, nataka kuunganishe. Uone kwamba hakuna mtu ambaye anaweza leta tisho katika timu ya Manchester City.
Arsenal, Tottenham na Chelsea. Okay, me for now na feel bado Tottenham ndio tisho kwa Man City sana sana. Na maybe Arsenal kidogo. Chelsea wachezaji wao, okay, Chelsea ukiangalia wachezaji wao wengi wameenda nini? Okay, wachezaji wao hao kubwa wameluza wachezaji wao kama Hazard, alafu pia kuna shida ya ban saa hii. So Chelsea wata struggle kidogo.
Chelsea wata struggle kidogo.
Season ikianza, Kidogo.
So kutoka jiji kuu la London unaona kwamba timu ya Chelsea ndio inaweza leta shida katika timu ya Manchester City, si Tottenham, si Arsenal.
Mimi naona ni Tottenham.
Unaona ni Tottenham, si Chelsea.
Tottenham is a very good team.
Lakini bado hawajaweza kumpata mchezaji yote. Umeona kuna wenye wanagura Danny Rose, kuna Trippier ambaye anagura timu hiyo ya Tottenham.
But unajua ukiangalia pia story ya Danny Rose, Danny Rose amekuwa on the verge of leaving. Kwa hizi miaka zimekuwa zikipita, asikizani na Pochettino vizuri. Alafu unajua kama wangetaka kuretain Danny Trippier wangemwacha baki, kumaanisha wanajua kuna option nyingine better.
Naam.
Yeah.
Naam, mtazamaji, wacha nisome ujumbe moja mbili hapa. Kuna huyu anaitwa Karis Jafet ambaye anasema anatufuatilia kutoka maeneo ya Kino. Anasema kwamba I think is the right time Pep Guardiola aweze kugura Manchester City sababu ameshinda kila kitu. Naambia bado hajashinda Champions League na Manchester City, lakini ameshinda shinda. Kuna huyu ambaye anaitwa Amos Masinde anasema kwamba anawafuatilia wadau, nauliza timu ya Chelsea imeleta nani? Tutaweza kuangalia timu ya Chelsea hapo baadaye, Masinde, tutakuambia. Nawe mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba unaweza tutumie ujumbe, utuambie ama uulize swali yoyote. Niko na sport journalist hapa, tutaweza kadri ya uwezo wetu tuone kwamba kama tutakupatia jibu. Tunaenda mapumziko kidogo, tukirejea tutarejea na mengi. Kumbuka kwamba timu ya Manchester United wanacheza na timu ya Tottenham Hotspur. Lukaku anaambiwa kwamba uendi mahali popote, utasalia tu hapa hapa, lakini hautaanza katika kikosi cha kwanza. Tunaenda mapumziko kidogo, tunarejea, usiende mbali.
IYF.
IYF is strong.
IYF is joy. IYF is change. IYF is hope.
So now it's time for begin. Everyone, are you ready?
Huyu nyoka wa moto alikuwa anaumwa. Si niliwaambia.
Oh, Mr. Sun, Sun, Mr. Golden Sun, please shine down on me.
Kwa heri.
Everywhere,
GBS.
The youth, we need to change the way we approach issues. That the world out here is very harsh.
I was just waiting for things to happen in life, like finish school, then just go to career life.
Some people are depressed. You're not depressed because you have a problem. Some people are depressed because they're frustrated.
So we young people, in as much as we claim that we are denied opportunities of leadership, I think we also have to assert ourselves as leaders.
And one challenge that I keep telling the young people, it is the mindset.
Mind education is so important in many different ways.
When you go to the world, they don't ask you, are you Kikuyu or are you Luhya? Hey, mimi ni Luhya bwana, unajua huko Kakamega tunakulanga kuku. Now,
IYF.
IYF is strong.
IYF is joy. IYF is change. IYF is hope.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji, kumbuka ya kwamba uko ndani ya GBS Sports Extra. Nani Kevin Nyariki katika studio niko naye mwanahabari wa masuala ya spoti Richard Otange, na kuna mwingine kaka ambaye ameweza kujiunga nasi anaitwa John Ngigi. John, mambo vipi?
Mambo shwari kabisa.
Naam.
So today tuna finalize deals za Arsenal.
Naam.
Finally watu wa Manchester United waache kuongea.
John alikuwa kidogo mambo ya jamu ya Nairobi ndio ameweza kufika fika, lakini shida kubwa tuko nayo hapa ni moja. Nataka uweze kutuangazia. Richard amesema kwamba timu ya Gor Mahia huenda ika struggle kumpata mtu ambaye ataingia katika nafasi ambayo huenda ikaachwa na nahodha wa timu ya Gor Mahia Harun Shakava. Maoni yako, Shakava huenda akajiunga na timu ya Ghana?
Shakava amekuwa mchezaji mzuri kutoka kitambo, lakini sioni kama Gor Mahia wata struggle sana.
Mbona?
Wako na Joash Onyango, wame recruit the Western Stima defender, yes, who is a very good player.
Maurice Ojwang.
So for me sioni Shakava akiacha void kubwa sana, kwa sababu pia Shakava, remember, he didn't make it to the national team that participated in AFCON. For me it will be a big void, but I think Gor Mahia can replace that.
Mbona wachezaji wengi wa timu nyingi kutoka Kenya wengi wameanza kuingia ligi ya Zambia. Ukiangalia kwamba kuna Jesse Were, kuna mchezaji Akumu Teddy Akumu, kuna David Owino, kuna wachezaji, kuna Mohamed ambaye ako katika timu ya Ghana.
Kweli. David Owino.
Hii inafanyika na ligi ya Zambia. Ama ni pesa?
Tuseme Pesa pia ina contribute, lakini ukiangalia mchezo ambao Zambia wanacheza ni mchezo mzuri sana, kwa sababu tumeona Jesse Were akiwa consistent in scoring goals. David Owino ameishi kubaki kwa kikosi ya Zambia kama center back ambaye anatrustiwa, David Okumu the same. So it means Zambia is a good league to test yourselves and plus SuperSport covers that nini.
Sababu tumeona kwamba timu kama Nkana, tumeona kwamba timu kama Zesco United zinatamba katika ile michuano ya klabu bingwa bara Afrika.
Kweli.
Pengine tunaweza sema kwamba mchezaji Aaron Shakava ni kama ameona kwamba sita make kucheza Champions League na timu ya Gor Mahia, acha niende timu ya Nkana nione kwamba kama naweza shiriki.
Kweli, na pia Nkana ni timu nzuri sana kule Zambia kwa sababu inapeanga Zesco United a very big opposition.
Naam.
So for me I think it's a good move for Shakava in his development, kwa sababu pia ako ile prime age yake, lazima pia atembee kidogo.
Naam, tuweze kusonga mbele. Hayo ndio tulikuwa tumeangazia na mwenzangu hapa na mengine mengi. Buffon akaweza kudaka mapena tatu dhidi ya timu ya Inter Milan. Sekunde chache tu, what do you make about Buffon na Matthijs de Ligt kujifunga own goal mechi yake ya kwanza?
Okay, Buffon, he has been, ni wale wachezaji tunasema they get finer with age. So for me Buffon has been the best goalkeeper since way back huko kitambo. For me I think Buffon, it's no doubt he's a great world class player. Matthew de Ligt, hatufai pia kumjudge with this first match. He's a young player, 18, 19 years old. So he's learning from the best right now, the likes of Chiellini. For me, own goals are sometimes are unlucky, apart from ile ya Trippier ambaye alijifunga wakicheza na Chelsea.
Na Chelsea, naam.
So hiyo apart from that,
Hata Phil Jones amezoea kujipiga maon goals.
hao ni watu wa Manchester United, unawaelewa.
Wale Manchester.
So for me, De Ligt is too early to judge him. He's touted to be among the best center backs to come. So it's still early to judge him.
Naam.
Yes.
What about Buffon?
Buffon, as I've said, is continued to be a world-class player. At 40, he's almost going to 41 years old, and I don't have much to say about Buffon.
41, 41.
His talent speaks.
Uliona kwamba Kane alimfunga ule Szczesny ambaye alikuwa timu ya Arsenal, alimfunga kutoka katikati. Lakini Buffon amekuja na amehakikishia timu ya Juventus wameweza kupata ushindi. Do you think that atamtoa katika kikosi cha kwanza?
Definitely sidhani, kwa sababu Buffon pia ni mzee na unajua ukiwa mzee pia you don't need a lot of minutes kwa game. He'll be playing some of the minutes, but for me I think Szczesny is the preferred number one. But
Do you think that atamtoa?
Sidhani kama atamtoa.
Sababu Buffon akiondoka timu ya Juventus, akienda msimu jana, akienda timu ya PSG, alikuwa nahodha wa timu ya Juventus. Kurejea alikuwa apatiwe na jezi namba 1 na captain wa timu ya Juventus, akakataa zote. Akasema nipatie namba 77 na mimi nitulie. Do you think that atamtoa ile Szczesny?
I don't think anamtoa sababu Szczesny pia ni kipa mzuri, ni vile tu alifunga hiyo bao ya na Harry Kane hiyo.
Lakini kuna historia ambayo kumbuka hata Man U ikishinda timu ya Arsenal mabao 8, yeye ndiye alifungwa.
Ni ukweli, lakini pia naweza kumbuka game ya Ajax na Juventus, aliokolea Juventus sana.
Lakini mali amefika. Naam. Naam.
So hauwezi judge keeper na games mbaya peke yake sana ama mbili ama tatu.
Mbili.
Pia kipa ni kama De Gea pia.
Kweli.
De Gea pia alistruggle World Cup.
Hapana. Hapana, nilikuwa nataka like huyu John amesema kwamba wachezaji wa Man U wamezoea kufungwa.
But
So nilikuwa naamini kwamba shabiki wa Man U uende ukasema kwamba mlifunga Szczesny mabao 8 ndio maana mlimuuza.
ndio maana tulimuuza Szczesny.
Na tuweze kusonga mbele.
Kweli.
Tuangazie kwamba timu ya Liverpool. Kitu kama lisali moja ambayo imepita 1 hour ago, timu ya Liverpool wametoka sare na timu ya Sporting Lisbon mabao 2-2. Kikosi cha kwanza cha timu ya Liverpool wote walikuwa wachezaji ambao hawakuwa ni wale huko mbele watatu, Mane, Firmino na Mohamed Salah. Mohamed Salah jana amekuwa Nairobi. Jana amekuwa hapa jiji la Kenya, lakini aliondoka, alikuwa on his way to Seychelles. Aliondoka. Do you think that Liverpool wana miss wachezaji? Na what's going on?
Definitely.
Timu ya Liverpool inafungwa sana. Sababu mchezaji Van Dijk na Matip wote tumewazoea walikuwa compact, walikuwa very solid katika ligi ya msimu ambayo imeisha. Lakini so far wamecheza lakini wanafungwa sana.
Pia tunaweza sema wachezaji wao wote wajarudi. Van Dijk na Matip kukua haimaanishi ati wata concede goals. If you look at the goalkeeper right now, si Alisson anashika.
Ni na Mignolet.
Kweli.
Lakini upande mmoja Robertson, upande mwingine Arnold, wote wako mabeki.
Ndio maana nasema you can have a good defensive lineup, but if the goalkeeper is not at his best, definitely you will concede goals.
Wamaanisha kwamba ule goalkeeper ni mzuri, alishinda
Mignolet ni mzuri, lakini ukiangalia Mignolet
naam. Nasema kwamba goalkeeper wa timu ya Liverpool Alisson Becker alishinda goalkeeper bora wa msimu katika ligi ya Uingereza, Champions League akapatiwa, akaenda Copa America akapatiwa.
kweli Copa America.
Unaona kwamba wana timu ya Liverpool they are missing Alisson Becker.
Yeah, they are missing Alisson Becker. Yes.
No. What do you make about timu ya Liverpool kutoka sare ya mabao 2-2 na timu ya Sporting Lisbon ambayo kumbuke target wa timu ya Manchester United Bruno Fernandes alifunga bao la kwanza na anamfunga Liverpool.
First of all kusema Bruno Fernandes amekaribishwa Manchester United. Alafu kitu pili kusema pia na I'm seconding John sababu Alisson Becker akikuwa hapo nyuma ni mzuri sana, sababu Alisson Becker ni mtu anaweza kusave around 15 points kwa season moja. Alafu pia Liverpool, just as I said tukianza show nilisema Liverpool wanafaa ku make new signings. At least sasa unajua Liverpool sasa kwa market wanaweza enda Coutinho. Ilikuwa ende Fekir, lakini Fekir ndio ameenda Real Betis.
Naam. Hii squad ya timu ya Liverpool unaona kwamba kama Mane hayuko, Salah hayuko na Firmino hawezi pata ushindi na yule Becker. Do you think that wataleta shida katika timu ya Manchester City? Tumeona wamejaribu msimu miwili lakini bado hawajafanikiwa. Do you think that wataleta hiyo competition kwa timu ya Manchester City?
Okay, unajua Klopp anafaa kulearn right now aone venye squad yake iko. That's why I said unaona kitu kama City wako na Manchester City A, B na C.
Naam.
Sasa hata unachikika Liverpool wakikosa players wao wawili ama mmoja
Really.
Wanashinda.
kwa watatu wanashindwa, wana struggle.
Struggle.
Hata una last season vile wako na struggle, mtu mmoja akimiss watashinda 1-0 ama wacheze 1 wa draw
Naam.
Kweli.
1-1.
Naam. Unaangalia kwamba wachezaji hawa Mohamed Salah, Firmino wakikosa timu ya Liverpool ushindi.
Kweli.
Unaonaje wanaweza toka namba 2 waingie namba 1 wamtoe Manchester City? Manchester City kumbuka kwamba na yeye amesajili mchezaji mmoja, Rodri peke yake.
So as long Liverpool, all their players will stay fit, they can challenge Manchester City. One thing ambayo ni different from Liverpool and Manchester City is the Liverpool's bench. Ukiangalia bench ya Liverpool si bench ya Manchester, si kama bench ya Manchester City. So for me, I'm second in him. Liverpool, if they want to challenge this title, they must have a good bench too.
Is a must.
Yeah.
It's okay, we can move on to transfers. Mchezaji ambaye wamecheza na timu ya Harambee Stars akichezea timu ya Senegal, we ambaye anachezea timu ya Everton, huenda akajiunga ama timu ya PSG wamekubaliana na timu ya Everton, huenda akajiunga na timu ya PSG.
Kweli.
What do you make about PSG? Wamempoteza Rabiot kwenda timu ya Juventus. Unaona kwamba ameleta Ander Herrera katika timu na wanamleta Andre Gueye katika timu ya PSG. Hiyo transfer
For me, Gueye was to go last season, but Everton wakakataa hiyo move because PSG were offering a little cash for him. I think he's a good defensive midfielder. Ameonyesha hiyo akiwa na Everton na pia ameonyesha akiwa na Senegal. So for me, if PSG manages to secure his services, then they have a good player and they can replace Rabiot. Yes.
unaona kwamba huyu mchezaji akiingia katika hii timu ya PSG watakuwa wameleta wachezaji wengi, wameleta Ander Herrera, wameleta Malshini Buka, wameleta Michel Baka na wameleta Sarabia na wameleta Danilo Diallo ambaye ni beki ambaye anaitwa Abdou Diallo. Na wanamleta mchezaji Gueye. Waionaje timu ya PSG ya kwamba wachezaji kama Neymar anataka kugura, Buffon anagura, lakini wachezaji ambao wanaleta ni wachezaji wa Western.
Okay, for PSG naona wanajaribu ku change squad yao sababu ukiangalia PSG pia wanataka kushinda Champions League sana. So ukiona mtu kama Gueye ameenda huko, bado PSG wamekuwa kistruggle sana katikati. Unapata saa zile ile hole Matuidi aliacha bado haijakuwa replaced. Alafu waka lose Rabiot to Juventus.
Naam.
Of which Rabiot pia jana aliuza pena against Inter Milan. But unajua hiyo hole imebaki hapo katikati ni ngumu sana kureplace.
Lakini unaona kama mchezaji kama huwa anaweza kushindia Champions League ukiacha wachezaji kama Rabiot, mchezaji kama Neymar atoke, mchezaji kama huwa anaweza kushindia Champions League kweli?
Okay, anaweza kushindia lakini si kama ako peke yake. Anahitaji support ya watu wengine. Sababu pia ukiangalia PSG players wao wanakuwa wazee, Di Maria, Edinson Cavani, Draxler.
Naam. Edinson Cavani.
So
Hata ule nahodha wao ambaye ni Thiago Silva.
Thiago Silva pia.
yeah, ndio. Hata ukiangalia PSG sana sana wakikosanga Neymar ama Mbappe kwa squad watashinda 1-0, washinde 2-1.
Lakini wakiwa bao 6.
Wakiwa wanashindanga, si tuliwachapa bila Cavani na nani na Neymar.
Naam, John, unaona kwamba mchezaji Gueye anajiunga na timu ya PSG.
Unaonaje PSG bado hajaifika katika hata semi final ya Champions League? Waonaje timu ya PSG wakati wanamleta mchezaji kama lakini ukiangalia miamba ambao wanakompete na timu ya PSG, the likes of Barcelona, the likes of Real Madrid, they are signing the likes of Hazard, the likes of Antonio Griezmann.
Kweli.
What do you make about PSG going for Gueye other than the big name?
For me, these so-called underrated players are the best players. Like Gueye was so fantastic with Everton last season. Ukiangalia even with Senegal, yeye ndo alisaidia Everton kufika hiyo position wamefika, because he's a player who can score you goals, can assist and also can defend for you well.
Even Senegal.
So for me, an additional to PSG can be good because the front line of PSG can now be at that wako na uhuru ya kumove in front. So for me, I think it's a good additional and it will help. So long as also Neymar aache madoido na maringo kidogo, PSG can be at its nini best.
Timu ya Tottenham Hotspur ambayo leo hii inacheza na timu ya Manchester United, lakini nataka tuangazie transfers mbili ambazo zinahusiana na timu ya Spurs. Tuanze na mchezaji Sessegnon ambaye timu ya Tottenham inamtafuta. Unaona kwamba anaweza saidia timu ya Tottenham Hotspur now that wachezaji wengi ambao walikuwa wanawatafuta wameweza kuenda. Kuna mchezaji Nabil walikuwa wanamtafuta nao na timu ya Liverpool.
Kweli. Ameenda.
Do you think that huyu Sessegnon anaweza isaidia timu ya Tottenham Hotspur?
Kweli, Sessegnon was a good player with Fulham last season. Kama ungeangalia mchezo wake alikuwa anacheza vizuri. So if Tottenham can be able to secure his services, pia wana improve wing back zao, so it will be a good additional for Tottenham.
What do you make about that?
Is a very good player. Alafu ukiangalia pia game zake vile amecheza amekuwa consistent. Napenda venye Spurs wanafanya signing zao. Hawafanyi signings major kubwa kubwa, lakini at least wanapata targets na wanakuja wanafungia gap yenye wako nayo.
Naam.
Yaani Pochettino anaona mistake alikuwa nayo last season, anafungia gap. Ona the likes of Ndombele. Ndombele ako na touch nyingine mzuri sana. Watu wanasema huyo ndio the new Dembele.
Napiga viatu hapo katikati, anapiga pasi. Na kuna mchezaji Giovanni Lo Celso
Ndio.
Lo Celso.
Leslo ambaye anaweza ingia timu ya Tottenham ambaye ni Argentina, anatoka taifa moja na kocha mkuu wa timu ya Tottenham Pochettino. What do you make akiingia hapo katikati na ni midfielder? Life ya mchezaji ama maisha ya mchezaji nahodha wa timu ya Kenya Victor Mugubi Wanyama ni kama itakuwa imekatishwa
Yaani hiyo story ya Wanyama inaniuma, lakini I think it's time for Wanyama to look for another club. Sababu bado nakumbuka last season ikienda kuisha, I think he was linked to West Ham na West Brom.
Kweli.
But I think it's time for him a move on kama anaweza. But juzi, was it juzi or it was on, I think ilikuwa hii wiki, alikuja akasema I'm not going anywhere.
over the weekend. Yeah, over the weekend alikuwa na mchezo ule katika shule ya St Mary's. Na kuna mchezaji Giovanni ambaye anataka kuingia katika timu ya Tottenham. Wamuonaje? Anakatisha ndoto ya mchezaji Victor Mugubi Wanyama katika uwanja wa Tottenham.
Pochettino pia anaangalia injury record ya some of his players. Ukiangalia Wanyama pia injury record yake kidogo pia inamuuza kidogo pale Tottenham. So for me, Pochettino is trying just to eradicate those injury problems.
Players.
And ukiangalia Pochettino ni coach ambaye alikuwa Uhispania, so anaelewana na hawa wachezaji. So if you see this good signing coming in, it's as a result of Pochettino.
Na tuweze kumwangazia Christian Eriksen. Manchester United nasema kama inapatiana kima cha paundi 70 kumtafuta Christian Eriksen. Eriksen naye anasema kwamba timu ikinikujia muongee, mkubaliane, mimi nitaenda kokote. As long as ni Manchester ama ni timu kubwa, Manchester, Real Madrid, the likes of Arsenal, Chelsea. Ingawa timu ya Arsenal bado sijasikia ikimtafuta hata Chelsea, wanamtafuta timu ambazo zinamtafuta huyu Christian Eriksen, timu kutoka Uchina na timu ya Real Madrid na Manchester United.
Tuko na Ozil.
Do you think that Christian Eriksen akiingia timu ya Manchester United huenda akawasaidia?
That's true, because Manchester United, fact be told, they have never had a good number 10. They have struggled to find a good number 10 as the recent campaign. So for me, Eriksen coming to Manchester United, that's a plus, a very big plus. Atapea freedom akina Martial, akina Rashford with his good vision and everything. So he'll be a good additional.
Utamtumia kama namba 10, si namba 8.
Kama namba 10, kama namba 10. He's a good creator.
Kama namba 10.
He plays similar to Mesut Ozil.
Naam.
It's just that Mesut Ozil is seen to be a lazy player, of which he's not a lazy player.
is his game.
Inategemea. Kuna wengine watakuambia kwamba ni mchezaji kurudi nyuma kwake ni barabirua. Ndio maana hata mchezaji, hata kocha Jose Mourinho kwambia kwamba Ozil mimi siwezi mleta katika timu yangu. Tumwangazie mchezaji Christian Eriksen. Do you think akiingia timu ya Manchester United, the likes of Matic, Pogba na yeye hapo katikati, huenda akasaidia Man U imaliza angalau hata namba 4?
Eriksen is a very good player na amekuwa consistent over the past 4 years akikuwa Spurs. Contract yake ni ya 2022, so I think hiyo 70 million ni price tag ingine mzuri sana. Alafu pia ukiangalia Eriksen akikuja Man U ata free Pogba sana. Pogba anaweza na mbele, Eriksen ana reading game, Eriksen anaweza rudi ya defend na pia at the same time anaweza enda attack. So I think
Unaona kwamba Eriksen akiingia Manchester United, Pogba anaweza tumika kama namba 10.
Pogba anatumika kama namba 10.
Alafu Eriksen acheze nyuma yake.
Lakini Eriksen naye tunamwendea sababu tunaona kama Pogba anaenda. But Pogba tukipewa pesa mzuri na Real Madrid tutamwacha aende kama player hataki kuchezea club.
Huyu ni shabiki wa Manchester United. Nataka uniwekee hiyo midfield ya wachezaji wa Manchester United. Iwapo Eriksen ataingia, wewe na Pogba hataenda. Nataka uniwekee hiyo midfield ya ucheze formation ya 4-4-2, wachezaji wanne hapa katikati.
Wachezaji wanne hapo katikati. Hapo naweza weka kama Eriksen anakuja, naweza weka Eriksen side ya right. Hapo kwa midfield si ni 4-4-2. So 4 alafu 2 midfielders hapo katikati alafu 2 wide.
Naam.
Hapo hii side ya right nitaweka Martial, alafu hii side Sanchez bado yuko. Naweza weka Martial hii side ingine ile ile 11 bila kucheza 4-4-2.
Naam. Naam.
Kucheza 4-5-1 or 4-4-2.
Nataka hii 4-4-2 sababu watu wengi wanasema kwamba Ole Gunnar huenda akatumia mtindo ambao ulikuwa unatumiwa na Ferguson ambao ni 4-4-2.
Okay, 4 So 4-4-2 basi huko katikati nitaweka Eriksen na Matic, alafu nitaweka huku kando nitaweka Martial na Rashford.
Alafu mbele
Mbele nitaweka Lukaku bado yuko. Nitaweka na prefer Greenwood na okay, naweza weka Greenwood na Lukaku.
utamweka nani? Pogba umemtema?
Yeah. Pogba si anaenda?
Nimekwambia kama Pogba hatoki.
Oh, kama yuko, kama Pogba yuko basi tutatumia Pogba na Eriksen.
Naam.
Yeah.
Alafu
Alafu Martial na Rashford. Alafu mbele tucheze Lukaku basi na Greenwood.
unamaanisha kwamba una defensive midfielder, umetema Matic, umetema Pogba,
Natumia Eriksen kama defensive midfielder sababu Eriksen anaweza rudi.
but he's more of creative than defend.
Yeah, he's more of a creative, but unajua tukisema Eriksen then it means anakuja kufree Pogba. Always transfer zote zimekuwa ziki involve Pogba round.
Naam. Wewe sitaki uangazie kama shabiki wa Arsenal, uangazie kama mwanaspoti. Ukiwa na Eriksen Manchester United, utamtema nani na utaweka nani hapo katikati? Formation ya 4-4-2.
Definitely venye amesema Eriksen anaweza mchezesha wing cause anaweza cheza pia wing, anaweza cheza wing ama nimlete katikati wacheze na Pogba.
Naam. Nipangie, ipange hao wachezaji wanne.
So naweza kuwekea Sanchez huku upande wa left, Sanchez or Martial, that is the midfield, we are talking about the midfield. Nikuwekee katikati Pogba, nikuwekee Eriksen, then nikuwekee Rashford maybe acheze wing, then pale mbele nikuwekee Lukaku cause me I trust Lukaku, he's a good player. Ni vile ambavyo watu wa Manchester United waoni hivyo kwa sababu Lukaku amewasaidia sana.
Naam.
Ukiangalia Lukaku has the ability to kusimamisha mpira, kupass and also to score. That's what Manchester United will be lacking. They will struggle if
Si ati hatuna hiyo.
Mimi kwa maoni yangu ni kama nitamweka Pogba huko mbele wacheze na Rashford. Alafu nirudi nyuma niweke Matic wacheze na Eriksen. Upande mmoja niweke Martial, upande mwingine niweke Daniel James. Mtoto nimeona kwamba anakata, anacheza vizuri. Lakini mechi zingine nitampatia Lingard wakati na nitamtema mchezaji Pogba, nitafute Mata. Mata ni mchezaji mzuri, anaweza cheza kama namba 10.
Lingard is a player who comes as a second substitute. You cannot start with Lingard in
Ndio maana nimesema kwamba nitampatia, lakini nitatumia huyu
Alafu hata
Manchester United.
Daniel James nimeona ni mzuri na Martial ni mzuri. So ukiona wachezaji hao wawili alafu uko na Eriksen na Pogba, be sure game itakuwa ya speed sana, sababu Eriksen ni mtu anapenda speed, Pogba anapenda speed and then
Itakuwa fiti sana. Pia ina depend na mtindo ambao Ole Gunnar anataka kutumia.
asitumie 4-4-2, atumie tu 4-5-1. Tukuwe na more midfielders katikati ndio itafanya game ikuwe na pace.
4-5-1. Naam. Tukisalia Manchester United, Romelu Lukaku mambo yake ni 50-50. Wengi wanasema kwamba aliachwa nyuma, wengi wanasema Ole Gunnar amesema kwamba hatakuwa katika mechi ya Tottenham sababu hayuko fit. Wengi wanasema huenda akajiunga na timu ya Juventus. Kama shabiki wa Manchester, naam, ungetaka Romelu Lukaku aondoke Manchester United?
Ami kusema kweli siwezi taka aende sababu hatuna replacement yake for now.
Naam. Lakini mmekuwa mkilalamika sana, huyu Lukaku anatuuza, wacha atoke. Wakati anatakikana kuondoka tena mnasema kwamba hamtaki aondoke.
Hata Arsenal wamekuwa wakilalamika Ozil amekuwa akiwalemea na hawataki pia Ozil aende. Unajua nini wanataka player perform. Lukaku tulimnunua 75 million
Exactly.
Naam.
na inatuma sana mtu kama Lukaku anacheza vizuri na Belgium, but akikuja Manchester United afanye the same thing.
Naam.
Kwa sababu akiwa Belgium ako na wachezaji wazuri wa kucheza nao.
Kwa hiyo wenye wako Man U ni wabaya.
Ako na Kevin De Bruyne, ako na The likes of Tielemans akona with the best Hazard.
Hazard.
What do you expect? Manchester United anacheza na Pogba peke yake ndio anaweza.
Na si Man U ako Manchester United ako na Sanchez, ako na Pogba, ako na Rashford.
Sanchez, you still call Sanchez a player?
Yeah.
Sanchez alikuwa timu ya Arsenal, alikuwa Barcelona, yuko Manchester.
No. Akiwa Arsenal ndio alikuwa mchezaji.
Na sasa ni
Sahi hapana.
Sasa
mcheza.
Sanchez is just a reserved player for
Ah,
Ni maoni yako.
me.
Unaona kwamba kuna
uko na uchungu.
Si uchungu.
David ambaye naam, niweze kusoma ujumbe moja ndio tuweze kusonga mbele. Kuna huyu ambaye anaita David Kamau anasema ya kwamba mimi naona ya kwamba huyu Conte atasumbua ligi ya Italia. Kuna huyu Eric Juma, actually ni captain wa Kariobangi Sharks, anasema kwamba Eriksen ni mchezaji mzuri, akiingia Manchester United atatusaidia sana.
Kweli.
Inamaanisha kwamba captain wa Kariobangi Sharks anapenda Manchester United na anasema kwamba atawasaidia sana.
Ni sawa.
Kuna huyu Dishon ambaye anasema kwamba mimi naona ya kwamba Romelu Lukaku aweze kuingia timu ya Arsenal. Mnaweza taka Romelu Lukaku Arsenal?
Hapana, hatutaki Lukaku, tuko na Aubameyang.
Elvas, naam, Elvas 12 anasema kwamba wadau, nauliza ya kwamba huyu iwapo huyu mchezaji Shakava ataingia timu ya Ngana, Gor Mahia italipwa pesa ngapi? Na nadhani ya kwamba ni milioni 4 za Kenya ndio kama ataenda, sababu akona bado na contract na timu ya Gor Mahia.
Kweli. Atakubali.
Ndio.
Na tuweze kusonga mbele. Manchester United wanacheza na timu ya Tottenham Hotspur leo hii katika mechi ya kirafiki. Na
Hiyo mechi ni itakuwa ngumu kusema ukweli. Lakini sasa naona sasa nimeona kuna hopes. Kuna hopes Manchester United. So I think I'll go for a 1-0 win for Man United.
A 1 win a 1-0 win for Manchester United.
1-0, yeah. Yeah, Man United.
Na wanakutana timu mbili
I still stand with my scoreline, 2 goals to 1 in favor of Tottenham.
yenye ulisema jana.
Exactly.
Tottenham itashinda timu ya Manchester United.
Kweli, kwa mabao 2-1 na Ndombele atasumbua.
Inamaanisha kwamba mechi ya kirafiki ya kwanza Ole Gunnar Solskjaer kufungwa kama manager wa Manchester United anafunga na Tottenham, na timu ya Manchester United kufungwa bao ya mechi ya kirafiki chini ya Ole Gunnar Solskjaer, bao la kwanza itakuwa na timu ya Tottenham Hotspur.
Itakuwa dhidi ya Tottenham kweli. Histories are there to be broken, so
Ni vizuri umesema kwamba 2-1, amesema moja mtungi. Mimi nasema kwamba timu zote mbili ziko na uwezo wa kushinda. Ni mechi ya kirafiki, utaona wachezaji wengine hujai wasikia au wametoka academy, wametravel na timu wakicheza hapa. Tuweze kuangazia mchezaji Lionel Messi. Naanza na swali moja, kati ya Messi na Cristiano, unamtambua nani kama all time best player in the world?
Swali ngumu hilo, lakini
No, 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 no. Uko na majibu mawili. Messi, Cristiano.
Nitamwendea Cristiano. I've always been a nini.
Utamwendea Cristiano. No, Messi, Cristiano.
Nitaendea Cristiano Ronaldo.
Nyi wote mnaona kwamba Cristiano Ronaldo.
Cristiano Ronaldo ameshinda vitu mingi sana na club na ameshinda pia international.
No, mimi nitampatia Lionel Messi sababu Lionel Messi ni talanta. Cristiano Ronaldo ni hard work, bidii.
But unajua hard work yake then
If his hard work wins trophies, then
Lakini talent, so unajua tunaangalia ulimwengu wa soka.
you can have the it's like
Ako na Ballon d'Or 5 na Messi ako na 5. Nataka tuangazie kwamba mchezaji Lionel Messi ameweza kupiga kadi nyekundu, alipigwa kadi nyekundu wa Copa America, ameweza kupigwa marufuku, he has been banned and fined. Do you think that itamuaffect kushinda Ballon d'Or wa mwaka huu? Sababu Cristiano Ronaldo ako na 5, Messi ako na 5. Wote wawili wanaangazia hii Ballon d'Or. Do you think that it will have a negative impact for Lionel Messi winning Ballon d'Or?
No, it will not have any negative effect because red cards are there.
Why?
Players, they are given red cards and being given.
Lakini mchezaji kama Lionel Messi amepatiwa kadi yake mbili. Hii ni red card mbili maishani mwake. Hii ni kadi yake ya pili.
Kweli, that's why I'm saying it cannot affect the decision of those people choosing on the issue of the Ballon d'Or, but it will put him out because already Cristiano Ronaldo has a title to his name, the UEFA Nations League.
Lakini ukumbuke ya kwamba wanaangazia mpaka discipline ya mchezaji. Nidhamu ambayo umekuwa nao ukiwa na timu zote mbili.
Yes, itamtoa, lakini si ati tusemi Messi amekuwa mchezaji mpotovu kwa
So amepata kadi nyekundu. Unaona, ukiangalia wale wachezaji ambao wana compete naye, mchezaji kama Van Dijk hajapata kadi nyekundu msimu wote ambao umeisha jana. Ukiangazia mchezaji Lionel Messi, Cristiano Ronaldo alipata kadi nyekundu wakati wa Champions League wakicheza na timu ya Valencia, amepata Champions League katika Serie ya Italia. Lakini Lionel Messi amepata kadi nyekundu ndio, lakini hajashinda taji ya Champions League, alifika semi final. Cristiano alifika quarter finals. Mchezaji Van Dijk amebeba lakini hakubeba ligi yake.
Kweli.
Cristiano Ronaldo amekuja amebeba UEFA Champions League. Wote wakikutana, uone kwamba discipline itakuwa inasaidia sababu wote wameshinda mataji.
Discipline kweli, discipline itamata. I'm saying in terms of the pecking order, I will go with number one, Van Dijk can win this.
Ballon d'Or for the first time.
Yes, number 2.
Then I go with Cristiano Ronaldo as the second person. Then the third person maybe Messi comes.
So kabla ninge kwako, uliona Cristiano Ronaldo alimaliza mbele ya Lionel Messi msimu jana.
Kweli.
Messi alimaliza namba 5. Do you think that raundi Lionel Messi huenda akamaliza watatu bora?
Kweli. Yeah, he'll make the chart, the top 3 chart cut.
Atainuka? Naam.
Kweli.
Lionel Messi, tumeangazia kwamba discipline huwa kwa upande mmoja wote wawili wameshinda mataji. Van Dijk ameshinda Premier, ambaye ameshinda Champions League. Lionel Messi ameshinda La Liga na timu ya Barcelona, amekuwa mfungaji bora bara Ulaya wote, ligi zote tano. Ndiye amekuwa amepatiwa mchezaji bora, mfungaji bora wa msimu uliopita. Ameweza kupatiwa kadi nyekundu wakati wa Copa America. Sasa hii amepewa marufuku na timu ya na wale maofficials wa Copa America. Unaona kwamba itamuaffect kwa Ballon d'Or.
Yes,
Internationally he was very disciplined kwa Copa America.
yeah. Okay, itamuaffect sababu unajua Messi ako frustrated.
No.
Hajashinda any trophy na club na nini Argentina.
No.
So I think sasa ni ana act to frustrate, ali act to according to frustrations. Alafu ukiangalia Cristiano Ronaldo na Van Dijk, mimi naweza back up Cristiano Ronaldo. Huyu msee as in two is perfect. Every year anatu surprise, every year anatu surprise. Ni vile tu alilose against Ajax, lakini ukiangalia Nations League Cup alishinda.
Miaka 34 kwa Cristiano Ronaldo, 31 kwa Lionel Messi. Unampigia nani upato kati ya mabingwa wawili na Van Dijk kuweza kushinda? Mwenzangu amesema kwamba Van Dijk namba 1, Cristiano akuja namba 2, Messi akuwe namba 3. No.
Mimi napiga Cristiano Ronaldo. He deserves it.
Unampigia Cristiano Ronaldo.
He deserves it.
Lakini pia
Amshinde Van Dijk.
kidogo pia Cristiano atampea, itakuwa a very slight margin kati yake na Van Dijk, kwa sababu Van Dijk still needs time to prove himself that
Yeah.
Lakini unaona ya kwamba mchezaji Van Dijk, timu ya Uholanzi, Netherlands haikuwa imefuzu katika kombe la dunia.
he will be consistent in this game.
Wameleta timu very young squad mpaka wamefikisha finali ambao wamefungwa na Cristiano Ronaldo.
Exactly.
Na kufungwa ambao wamefungwa, hawajafungwa bao mingi, wamefungwa bao moja. Ukiangazia ile UEFA Champions League, amekuwa very solid na timu ya Liverpool mpaka finali. Wamemshinda mpaka timu ya Barcelona mabao 4 ndani ya uwanja wa Anfield.
Kweli.
Ukiangazia ligi ya Uingereza, imewatoka tu kidogo tu waweze kuinyakua. Na wanasema kwamba kwa wachezaji ambao amekutana na Cristiano Ronaldo, amekutana na Lionel Messi, amekutana na kina the likes of Dybala, the likes of Pogba, the likes of Sane, Aguero, hakuna mtu ambaye ameweza kumkata. Dribble against Van Dijk, a successive dribble against Van Dijk. Ili kuonyesha kwamba ni wakati beki aweze kushinda.
As much as tunasema tunampatia hiyo sifa yote, pia tunaangalia Cristiano amekuwa kwa huu mchezo. He has been consistent season after season. So for me, Van Dijk and Cristiano Ronaldo, it will be between both of them. Because also Alisson Becker bado
What about Alisson Becker? Alisson Becker naye amekuwa na msimu mzuri.
sidhani goalkeeper
Msimu mmoja mzuri. Alikuwa mmoja mzuri.
Msimu mmoja.
kweli, sidhani goalkeeper sasa anaweza tisha katika hiyo list ya Ballon d'Or.
No.
So for me, as I was saying, either Cristiano Ronaldo or Van Dijk, they will have a tight race, because also remember the journalists are the ones who vote for this.
Yeah, like naona mimi nikipiga, patiwe fursa ya kupiga nitampigia Van Dijk kama namba 1. Namba 2 nitamleta Alisson Becker sababu amepatiwa goal, amekuwa na clean sheet mingi katika competition ya Champions League, Premier League na Copa America. Amepatiwa best goalkeeper English Premier League, amepatiwa best goalkeeper Champions League with the likes of David De Gea, the likes of Buffon, wote wakiwa weka wote. Ameweza kwenda Copa America nyumbani, hakuweza kufungwa bao. Alifunga bao moja na Peru wakishinda 5-1 na amesaidia timu ya Brazil. Alafu namba 3 nimlete bingwa Lionel Messi. Alafu nimalize namba 4 Cristiano Ronaldo.
You know, goalkeepers work and a forward work is much, much different.
Lakini ni yangu. Lakini no. Lakini wanakwambia kwa touch moja.
Kweli.
No. Tuweze kusonga mbele kidogo tuangazie kwamba kuna hawa mabingwa ambao tumeangazia hapa. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi. Kuna zile pesa ambazo wanalipwa na mtandao ya kijamii. Unaona Instagram, Cristiano Ronaldo amewapiku Neymar na Lionel Messi kwa zile pesa ambazo anaingiza kutoka mtandao wa Instagram. What do you make about that story about Cristiano Ronaldo overdoing ama taking over from the likes of Messi and Neymar?
Cristiano Ronaldo has been a brand itself long time,
CR7.
Yeah.
yes, from a very, very long time, because he has his lines of his activities that he does. So Cristiano Ronaldo, apart from being a football player, he's also a business-minded guy.
What about Neymar? Neymar watu wamekuwa wakisema kwamba yeye ni mwanabiashara
Neymar ni ile madoido yake.
Neymar ni is not a sportsman.
Yes.
Neymar ana behaving ni diva, hata sema tu ni diva.
Kweli, ile madoido yake.
Ndio maana watu wanasema kwamba angeshinda sababu Instagram, unajua Instagram na mambo ya wanamtindo. Lakini
Neymar is that person who wants to cause attention.
Attention.
Yes, attention.
Na wacha nisome ujumbe moja mbili hapa kama kuna swali kutoka kwa watazamaji and then tunaweza angalia. Kuna huyu mmoja ambaye anajiita Angie anasema kwamba mimi inampigia upato Cristiano Ronaldo, simpendi Lionel Messi. Kwanza alienda akanyoa ndevu. Ni Mary anasema mambo yake.